Mbele yako ndugu mtazamaji, naitwa Gwakisa Mwaseba. Majina yangu naitwa Mchungaji Lakson Siame.
Majina yangu naitwa Vasco Daniel Makelemo.
Jina naitwa Musa Kibona pia.
Lakson Siame wa kanisa la AGGCI, natokea Tunduma, mtaa wa Chiwezi, na wadhifa wangu katika idara hii, mimi ni mkurugenzi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Kati katika idara ya GIS, yaani waimbaji wa nyimbo za Injili kimataifa.
Kumbe wewe ni mkurugenzi wa idara ya kusifu na kuabudu katika kanisa letu ya AGGCI. Mungu akubariki sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Malengo yetu ambayo tunayo juu ya waimbaji hawa, tumefanya tathmini kwamba idara yetu ya kusifu, waimbaji wetu ni miongoni mwa idara ambayo ni watumishi wakubwa sana katika madhabahu pamoja na makuhani, yaani wachungaji. Kwa hiyo tumekuwa na makongamano yetu haya kwa ajili ya kuandaa au kuinua vipawa na kutengeneza waimbaji wetu ili wapate kuimba vizuri wanapokuwa katika madhabahu, wapate kufanya vizuri, kwa sababu ni huduma ambayo imekuwa ni muhimu sana kwa sababu tumefanya utafiti, hakuna mahali ambapo Injili inahubiriwa mwimbaji hayupo. Kwa hiyo tuna sababu kubwa na kazi kubwa ya kuandaa waimbaji wetu, lakini sambamba na hilo tumekuwa tukifuatilia sana waimbaji wetu kulinda vipaji na vile vipawa, kwamba kulingana na teknolojia zilizoongezeka tumegundua kwamba waimbaji wengi wanapoteza vipawa kwa sababu wametoka kwenye mfumo wa live, wamedili sana kwenye mfumo wa CD. Na ndio maana katika makongamano yetu haya tumekuwa tukidili sana waimbaji wetu kwenye mfumo wa live ili kuto kuwapoteza masoloisti, lakini kupoteza wapigaji wetu, tuweze kuendelea kuvilea vile vipaji na kuvinua ili kwamba waimbaji wetu waendelee kuimba vizuri na tukizisikia sauti zao.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Kumbe mlikuwa na kongamano zuri sana hapa. Mungu akubariki sana sana.
Asante sana.
Nilipata kufuatilia ibada moja.
Wakati utakapofika wa kuondoka duniani, tutaondoka na kuyaacha ya dunia, tutaelekea mbinguni kwa Baba Mungu. Siku ya utusitusi tena ya kihelehele na
Tena ni JM Online TV. Tuko tena tumerudi. Nipo na mtumishi wa Mungu hapa. Kwa majina unaitwa nani mtumishi wa Bwana?
Kwa majina naitwa Gwakisa Mwakioba.
Wewe wazifa wako sijui ni nani katika idara yako?
Mimi ni katibu wa idara hii ya kusifu na kuabudu kwenye kanda yetu ya Mbeya, lakini pia mimi ni kiongozi chini ya mchungaji anaitwa Uswege Mwakaniemba ambaye ni katibu wa kanda hii ya Mbeya. Mimi kwenye wadhifa pale kanisani mimi ni mzee wa kanisa, lakini kwenye idara hii kwenye kanda mimi ni katibu. Na nitumie nafasi pia kualika watu wengine ambao hawakupata nafasi, kuna vitu wanavikosa. Kwa kuwa bado nafasi tunayo na mwakani tutakuwa na kongamano kubwa kuliko hili ambalo tumefanya hapa, basi nitumie nafasi kualika wasikose, maana viko vitu vingi ambavyo tunaendelea kujifunza.
Mimi niwapongeze kama viongozi kwa maandalizi yenu mazuri sana.
Zungumza ndugu mtangazaji kwamba ziko changamoto, kila jambo ambalo lina mafanikio lazima lipitie changamoto, na ukizingatia huduma hii na idara hii tumeianza tu mwaka jana, huu ni mwaka wa pili. Kwa hiyo bado elimu watu wengine haijawafikia kwa upana zaidi. Tunaendelea kupambana kuwaelimisha na kuwashawishi ili waendelee kuhudhuria kwenye makongamano yetu ya kanda, maana viko vitu vingi ambavyo tunaendelea kujifunza. Na nikuhakikishie kwamba mwakani tutapokuwa na kongamano kama hili hatutakuwa kama tulivyo, kwa sababu zile changamoto za kwenye majimbo tushaanza kuzishughulikia na wametuahidi kwamba watatupa ushirikiano hapo mwakani mambo yatakaa vizuri kuliko ulivyoona.
Mungu awabariki sana.
Ni kweli ukirejea kwenye majibu yangu ya msingi nimesema kwa kuwa idara ndo inaanza, kwa haiwezi kukosa changamoto, lakini tunaamini tutaenda vizuri na watu wa majimbo, wale wakurugenzi wa majimbo na maaskofu wa majimbo tulishaongea nao, wametuhakikishia kwamba mambo yataenda vizuri, na tumeagiza kama ofisi ya kanda ya idara kwamba kabla ya kongamano la kanda lazima kila jimbo liwe limefanya kongamano lao. Kwa hiyo kupitia hayo makongamano ya majimbo ndipo ambapo tutapata picha kwamba ni namna gani sasa hizi kwaya tuzilete sasa kwenye kongamano la kanda.
Mungu awabariki sana.
Amin.
Kwanza niseme tu waimbaji wanajitahidi sana. Kwa sababu ukiangalia mpasuko wa kanisa umetoka sasa hivi, lakini ukiangalia wengi wanatoka kwenye makanisa machanga machanga ya turubai nini na vyombo hawana, lakini uimbaji wao kama nilivyoona mle ndani, hapana, wanajitahidi, wana perform vizuri sana. Nadhani ni zile juhudi zenu mnazozifanya nyie kama viongozi.
Nini? Kwa jina lako unaitwa nani?
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa ushirikiano.
Asante sana.
Majina yangu naitwa
Asante, asante.
Barikiwe pia.
Vasco Daniel Mwakilema, ni mchungaji wa kanisa la AGGCI.
Ndio.
Ninapatikana hapa hapa mjini maeneo ya Iganzo karibu na stendi ya Chunya. Kanda hii kwenye idara yetu ya kusifu na kuabudu, mimi ni mtunza hazina. Ni mtunza hazina kwenye idara hii. Tulikuwa na kongamano zuri la kanisa letu zuri la AGGCI ambalo ni kongamano la ilikuwa la kusifu na kuabudu katika kanisa hili la hapa kwa askofu wetu mkuu Askofu Asumishi Mwaisabila. Tunamshukuru Mungu kwamba lilikuwa ni kongamano zuri lenye baraka tele. Kwa kweli waimbaji tumemwona Mungu akitutendea makubwa, na zaidi ni kwamba tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ni kama tunaweza kuzungumza kwamba tumeviona vitu vikubwa na vitu vizuri zaidi, kwa sababu yani palikuwa na waimbaji ambao hatukutegemea. Waimbaji walikuwa ni watu wenye kujiamini, kusifu na kuabudu. Kwa sababu na ndio maana tulikuwa tumetengeneza mfumo kwamba tuimbe live kulingana na kwamba yani unafika wakati ambapo waimbaji wetu makanisani unapokuwa sometime unakuta umeme umekatika. Baada ya kukatika umeme, hao waimbaji tulionao ambao wanaimbia kupitia flash unakuta na wao wanakata pale, hawawezi kuimba tena. Ona, ndio maana kama alivyokuwa anazungumza mkurugenzi kwamba ndipo tukafika mahali kwamba hebu tuwe na mfumo wa kuimba live, kwamba hii itatusaidia kuwa na watu waimbaji ambao watakuwa na nyimbo ambazo ni nzuri na za kubariki, ambazo hazitakwama mahali popote pale. Kwa ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu sana kwamba na ni kweli tumeona waimbaji wetu wamejitahidi, wameimba vizuri, japo ilikuwa ni live, wameimba vizuri kwa kutokutumia zile CD wala flash. Kwa katika tunamshukuru sana Mungu kwamba kongamano letu linaonyesha kabisa kwamba tunapoelekea tunaweza tukawa na kongamano zuri zaidi ambalo litamtukuza sana Mungu, na tukawa na waimbaji wazuri wa kimataifa ambao hatutategemea kuimba katika kanda hii tu, wataimba na kanda zingine afu na nchi zingine.
Jina naitwa Musa Kibona, pia ni mchungaji kwenye idara ya waimbaji, mimi ni mkurugenzi makamu.
Mungu akubariki sana mtumishi. Amina. Mimi niseme
Lakini tunamshukuru Mungu, tulikuwa na kambi letu hapa, ndo tunahitimisha. Tunamshukuru Mungu sana, tuko hapa katika kanisa la AGGCI na Mungu awabariki.
amen. Tunashukuru sana
Niko pale Makongorosi, karibuni sana. Ni mchungaji nachunga pale karibu na stendi mpya.
mtumishi wa Mungu. Kumbe wewe ni mkurugenzi makamu wa jimbo.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana kwa kuwa na kongamano zuri la kambi la kusifu na kuabudu.
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana sana.
Amen.
Na pia leo ndo mnahitimisha.
Ndiyo.
Unawaambiaje watazamaji wangu kambi lingine linalofuata au kwenye majimbo yenu mmejiandaaje kutengeneza kwaya?
Tunamshukuru Mungu tumejipanga vizuri kwa sababu tumetangaziana kwamba mwezi wa 9 mwakani tutakuwa na kongamano tena Tunduma. Kwa hiyo nawakaribisha wote wote mnaonisikiliza pale Tunduma, mtapata tarehe vizuri.